Kuhusu wokovu. Yesu Kristo alikuja na wokovu duniani, wala hakuja na dini kama vile watu wanavyopigania dini katika dunia. Yesu alileta wokovu wa roho. Maana mwanadamu alipokuwa amepotea katika giza, yeye alipenda kumtuma mwanawe ili aje duniani kumtoa mwanadamu kutoka katika giza la dhambi ama utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana pewe sifa. Na mara nyingi tunajaribu kufikiria kama wanadamu, wokovu ni nini? Maana wokovu umezungumzwa sana, kila mtu ungemuuliza anakuambia mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Lakini tunataka kujifunza kuhusu wokovu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa nimepata ufahamu wa kujua wokovu ni nini. Wokovu ni tabia yenye mfano wa maisha yanayofanana na Yesu Kristo. Jina la Bwana pewe sifa. Ni tabia yenye mfano wa maisha yanayofanana na Yesu Kristo. Kwa sababu ikiwa wewe unakiri wokovu, lazima ufanane na mwenye kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kukiri kwamba wewe umeokoka, lakini maisha yako hayafanani kabisa na yule aliyekuokoa. Hivyo wokovu lazima ukafanane na yule aliyekuokoa, kwa sababu yeye ndiye aliyekuonyesha njia ya wokovu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wokovu hauhitaji kujitangaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wokovu hauhitaji wewe ujitangaze kuwa mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, lakini matendo yako na tabia yako itashuhudia kuwa wewe umeokoka ama haujaokoka. Tumpigie Yesu makofi. Ndiposa wanafunzi wakamuuliza Yesu, tutawatambuaje hawa watu ya kwamba huyu ni mwenye haki na huyu sio mwenye haki? Tutawajuaje? Yesu akasema, mtawajua kwa matunda yao. Can you clap for Jesus Christ? Jina la Yesu lipewe sifa. Maisha yako ndiyo yatakayotangaza wokovu wako. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu andiko anasema jihadharini na siku za mwisho. Siku za mwisho kutakuwako ni nyakati za hatari. Hivyo mnapaswa kufahamu na kujua ni watu wa aina gani wanaowaletea habari za wokovu ama habari za Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hapa nikaendelea kutafakari na kuandika. Wokovu ni tendo linaloleta utofauti wa hali ya maisha ya mtu. Na hivyo ni kwamba hata kabla wewe kusema umeokoka, lakini matendo yako yatakutangaza kuwa wewe umeokoka. Maisha yako yatatangaza kuwa wewe umeokoka. Wokovu ni tabia inayomwakilisha Mungu katika maisha yetu. Wokovu ni tabia inayomwakilisha Mungu katika maisha yetu. Tabia ya mtu anayemwakilisha Mungu ndiyo hizi hapa nimeziandika. Upendo ni tabia ya kimungu. Utiifu ni tabia ya kimungu. Msamaha ni tabia ya kimungu. Uvumilivu ni tabia ya kimungu. Uaminifu ni tabia ya Mungu. Heshima ni tabia ya Mungu. Na unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba kuna nyakati walizopitia mitume. Nyakati hizi zilikuwa nyakati ngumu sana. Ukafika wakati Paulo mwenyewe alikuwa na shida katika mwili wake, na akamsihi Mungu na kumwomba ili kwamba shida ile ikaweze kuondolewa.
Lakini jibu alilolipokea ni kwamba neema yangu yatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ijapo kwamba Paulo hali ile haikuondolewa katika mwili wake, lakini bado alimwamini Mungu na akamtumikia Mungu zaidi ya kupita kawaida. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio wokovu tunaouzungumzia, kwa sababu ukiwa wewe umeokoka utavumilia taabu. Ikiwa wewe umeokoka, hata kama ni wakati wa shida, utakuwa mwaminifu na utampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliye mwaminifu sana kwa maisha yetu. Ikiwa yeye alitoa mwanawe wa pekee aje ulimwenguni afe kwa ajili ya dhambi zetu, atukomboe kutoka katika utumwa wa dhambi, utawala wa shetani. Je, Mungu huyu aliyegharamika kwa ajili ya mwanawe atakosa kuwa mwaminifu kwa ajili ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa tunataka tukajifunze kuhusu wokovu kwa maisha yetu. Je, maisha yako, tabia yako, hata pasipo kushuhudia, je, inaweza ikatangaza kwamba wewe ni nani kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakikuona hivi bila kuuliza tu waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana sifa. Maana maandiko yanasema hata mapepo wanawajua watumishi wa Mungu. Hata mashetani wanajua wale ambao wanamtumikia Yesu. Jina la Bwana sifa. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba wakati wana wa Skewa walipoenda kujaribu kukemea yule mtu aliyekuwa amepagawa na mapepo, walipotumia jina la Yesu aliyekuwa akihubiriwa na Paulo, mapepo waliwauliza, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, nyinyi ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima hata mapepo wakutambue kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana sifa. Lazima ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni ajidhihirishe kwa maisha yako, kwa wale wanaokupinga, kwa wale wanaokudhihaki. Mungu ajidhihirishe kwa wokovu wako, kwa matendo yako, kwa tabia zako, kwa mwenendo wako mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Asubuhi nikasema ya kwamba ikiwa mtu atapinga ushuhuda wako, atapinga imani yako, je, utaacha kutangaza kwamba Yesu ndiye Mwokozi kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu wokovu ulileta mabadiliko. Uleta mabadiliko. Waliokuwa waovu walibadilika. Wokovu uliwabadilisha, wakawa watu wengine. Sifa zao zikabadilika, ushuhuda wao ukabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana maisha ya Paulo ya kwanza, baada ya Paulo kuokoka, alibadilika. Hakuwa muuaji wa watu, hakulitesa kanisa tena, hakuliudhi kanisa tena, bali alilitumikia kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba kufikia hapo tunapata ufahamu vizuri. Jina la Yesu lipewe sifa. Je, ukitembea njiani watu wanaona nini kwa maisha yako? Watu wanashuhudia nini kwa maisha yako? Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 4 Hadi mstari ule wa 16. Nitasoma kwa jina la Bwana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hapa tunaambiwa kwamba ninyi ni nuru. Na kazi ya nuru ni nini? Kazi ya nuru ni kuangaza mahali kuna giza. Kazi ya nuru ni kuangaza mahali kuna giza. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali kuna giza kunahitaji nuru ili giza liondoke. Na Yesu Kristo ndiye nuru katika maisha yetu. Hivyo hata wakati ambapo unaunganika na watu ambao hawajaokoka, lazima kuwe na utofauti kati yako na wale ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika dunia ya leo, kila mtu anashuhudia kwamba amepewa uhuru wa kufanya kile anachotaka, kusema kile anachotaka. Lakini hapa kwa neno la Mungu kuna sheria tumepewa ya kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu haupasi kuhukumu mtu yeyote. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haupasi kuongea mabaya juu ya mtu. Haupasi kunena mabaya juu ya mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa matendo yako utahukumiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha maisha yako yakalete mabadiliko kwa jamii, kwa marafiki, kwa majirani. Watu wakajua ya kwamba hakika nimemwona Mungu kupitia kwa mtumishi wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama watu watakuongea mabaya, wacha waendelee kuongea mabaya, lakini siku itafika watakuja kuomba msamaha. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika maisha yako ya wokovu, nikasema ya kwamba hautaacha kujaribiwa ili wokovu wako upimwe. Wokovu wako upimwe, ionekane kuwa kweli hiyo ni nuru ama ni giza. Na ndiposa aliposema kwamba ninyi ni nuru, no, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini chumvi ikiharibika inataka ifanywe nini? Chumvi ikiharibika basi haifai, hutupwa na ikakanyagwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni nuru, uwe nuru, na kama ni giza, ujulikane kwamba wewe ni giza, kwa sababu nuru na giza haviwezi kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Haupasi kuogopa kama mtu uliyeokoka. Haupasi kuona haya kuhubiri injili kama mtu uliyeokoka. Jina la Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Hivyo ni kwamba hata wakati ambapo utasimama kuihubiri injili, hata wale ambao ni maadui zako, hata wale ambao wanapinga imani yako, wanapinga injili, siku moja watakuja kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa ajili yako. Kama kuna mtu aliyepinga injili katika hii dunia, Paulo alikuwa wa kwanza. Alitesa kanisa la Mungu, alitesa watumishi wa Mungu, wakina Stefano na mitume wengine, akawaburuta, akawapiga. Lakini siku ilipofika aliungana na wao na akamhubiri Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe kama mtu uliokoka na uliokombolewa haupaswi kukata tamaa. Haupaswi kukata tamaa. Wakati wa mapigano, wakati wa mashindano ya kiroho na kiimani, unapaswa kuvumilia.
Na kuingoja saa ya ushindi wako, kuingoja saa ya ushindi wako, kwa sababu vita vina mwanzo na vina mwisho. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Basi kama hapa maandiko yanasema ya kwamba mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafundishwa kwamba taa yako iweke juu ili iangaze kwa wote wanaoingia hapo ndani. Tumpigie Yesu makofi. Na hiyo ndiyo hali halisi ya kila mtu anayependa nuru. Mtu anayependa nuru huiweka taa juu ili iangaze, aone vizuri kila pembe ya chumba chake pale ndani. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kuwasha taa yake akaiweka chini ya uvungu. Ndiposa unaona hizi taa tumeziweka juu ili tuone vizuri hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa giza tunawasha taa ili kuwe na nuru hapa ndani. Jina la Bwana sifa. Tabia zetu, mienendo yetu, maisha yetu yawe tofauti kabisa na walimwengu. Jina la Bwana sifa. Ndiposa mitume hawakupata shida sana ya kujieleza kuwa hao ni wakina nani, lakini matendo yalijieleza kuwa hao ni wakina nani. Tumpigie Yesu makofi. Jina la Bwana sifa. Dunia ya leo ukisikia mtu anakuambia mimi ni professor and so mimi ni prophet, mimi ni doctor, uwe mwangalifu sana. Jina la Bwana sifa. Jina la Bwana sifa. Yesu Kristo wakati akieneza injili ama akihubiri injili ya ukombozi duniani, yeye hakujitangaza, lakini kazi zake zilishuhudia kuwa yeye ni nani. Akawaambia mkutano, msipoamini kwa yale nawaambia, aminini kwa hizo kazi zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Maana matendo yanahubiri kuliko maneno. Matendo yanahubiri zaidi kuliko maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yako, kuongea kwako, kuzungumza kwako, kutembea kwako, kuvaa kwako, maisha yako, je, watu wanayasomaje maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Roho ya iliyookoka hupenda kusoma neno. Tabia ya mwokovu ni maombi. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 26 mstari wa 69 hadi wa 75. Tasoma kwa jina la Bwana. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kiapo, simjui huyu, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, Hakika wewe nawe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, kabla kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Hapa anapitia mtihani mgumu sana. Mauti ndio hii. Ukubali kufa ama ukatae kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alijua kabisa kwamba hapa mahali imefikia, kilichobakia ni kufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa majaribio aliyoyapata pale ni kwamba akubali kwamba yeye ni mmoja wa wale waliotembea na Yesu. Akajaribu kukataa kabisa ya kwamba simjui mtu huyu, hata sijui unasema nini. Lakini hao watu walikuwa wanashuhudia, wanasema hata maneno yako yanakutambulisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuongea kwako, muonekano wako, maisha yako unayoishi, je, inaonekanaje kwa watu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumpige Yesu makofi.
Petro alipojua kwamba amemkosea Mungu, alijutia, alijutia, akalia machozi. Biblia inasema akalia machozi.
Jina la Bwana sifa.
Baada ya kugundua kwamba amemkana mwana wa Mungu. Na ukweli ni kwamba Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Huo ndio ulikuwa ni ukweli. Na kwa ule muda aliyokaa na Yesu alifanana na yeye, kuanzia mavazi yake, kutembea kwake, kuongea kwake, alifanana na yeye.
Tumpige Yesu makofi. Jina la Bwana pewe sifa.
Sijui unajifunza nini kupitia kwa neno hili.
Jina la Bwana pewe sifa.
Haina haja mtu akwambie vaa hivi ama ongea hivi ama fanya hivi, lakini roho yako inakushuhudia nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana sifa. Kwa sababu kabla uchukue nguo uvae ama kabla utamke neno, lazima lile neno limekuja katika moyo, ukaanza kulichuja, ukaanza kulipima, alafu ukalitoa sasa. Sasa neno ukilitoa ndivyo vile mtu alivyo. Maana maandiko yanasema hivi ya kwamba mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hawezi kuzaa matunda mazuri. Hivyo kila mti utatambulikana na matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana sifa. Nashangaa kwenye mitandao watu wanatukana watumishi wa Mungu. Najiuliza, hawa watu wanajua ile hukumu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Achaneni na mambo ya mitandao, tafuteni Roho ili awashuhudie.
Tumpige Yesu makofi.
Kuhubiri Injili iwe ni chakula chako. Unatenga wakati wako mwingi kuhubiri neno. Unatenga wakati wako mwingi wa maombi, kuzungumza na Mungu.
Maana wakati mwingine lazima tujidiscipline katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema huu usiku hata kama sitaenda pale kanisani usiku, lakini hapa nyumbani kwangu nitakesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utakesha kusoma na kuomba. Na kuomba utaomba kweli kweli. Sasa ukisha pokea hiyo tabia, ikianza hiyo tabia kukaa
Utakuwa mtu tofauti kabisa. Hakuna mtu ambaye atakuzuilia kuomba. Hautasikia ugumu wa kumwomba Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata wakati mambo yanabadilika, hali zinabadilika, chakula kitakuwa ni maombi yako. Yaani maombi yatakuwa ni chakula kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko anasema wakati Paulo alipokuwa katika kuwaaga kanisa ili kwenda Yerusalemu, walikesha kwa maombi na kwa kulihubiri neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Kwa hivyo matendo ya mtu ndivyo mtu mwenyewe alivyo. Hauwezi kuwa wewe yani tuseme matendo yako yawe tofauti na wewe mwenyewe vile ulivyo. Matendo ya mtu yanashuhudia mtu mwenyewe vile alivyo. Jina la Bwana sifa. Hivyo kila mti utafanana na matunda yake. Mti mzuri utafanana na matunda yake, na mti mbaya utafanana na matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Nasi tumeitwa tukaokolewa ili tubadilishe tabia za watu, tubadilishe maisha ya wengine. Ndiposa Yesu anatuita sisi ni nuru, tukaangaze mahali kuna giza. Basi anaposema nuru ama anaposema giza, haimaanishi ni nuru ya jua ama giza la usiku. Hapana, ni tabia za maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Matendo ya giza na matendo ya nuru ni vitu viwili tofauti sana, ni watu wawili tofauti sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa katika kanisa hatupaswi kumfukuza mtu yeyote ama kumtenga mtu yeyote, kwa sababu ni nyumba ya Baba na kila mmoja anapaswa ama ana haki ya kuja kwa baba yake kupata rehema kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tupige Yesu makofi. Huruma ya mtu aliyeongoka inawakilisha Mungu, maana Mungu ana huruma. Kwa hivyo wewe ukiwa na huruma unamwakilisha Mungu katika huruma yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumpigie Yesu makofi. Simama na wokovu wako. Paulo anasema ya kwamba tusipoujali wokovu mkuu namna hii wa kufa kwake Kristo, tutapataje kupona? Na anasema ya kwamba saa iliyokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunahitaji kuonyesha upendo wa Mungu wetu hata kama ni wakati wa shida, hata kama wanadamu watatutenda nini katika hii dunia, hata kama wanadamu watatujeruhi, watatupiga, watatufunga, tusimame katika wokovu wa Bwana.